Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku
Alisema kama anampeleka kwake. Hatuna wakati mingi, kwa maana sasa hivi tunapaswa kwenda kumisa. Tulisema mama Nyabade apite hapa kwake, tumulage, alage kwake sawa mutamuka, aende na amani na pokelee kwa ufalme wa Baba Mungu wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje.
Nimeumia
Nimeumia
nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Huyu kuona utukufu wa yule aliyemwaminia na kumtumainia na kumtumikia akiwa msafiri duniani hapa. Basi tukianza ibada hii, tutamnyunyizia maji ili wakati huu tukumbuke yule tunayemsindikiza amebatizwa katika maji na katika Roho, na kuwa hivyo mfuasi wa Yesu Kristo, mshindaji wa kifo na mauti kwa uzima anaowajalia wale waliobaki waaminifu mpaka kufa, na hao ndio anawajalia uzima na uzima usio tena mwisho.
Bwana afungue mlango wenu ili aingie nchi asipojipokea, bali awe mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Haleluya. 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 Hapa ni matangazo maisha ya Mama Victoria Mbula Mwamugenga. Mais ndaisoma en français, juu inaandikwa en français, kisha tutafanya synthèse kwa Kiswahili kidogo. Mwamugenga est née le 4 juin 1990 à Nguba, dans la commune d'Ibanda, à Bukavu. Elle est la troisième enfant de la famille de Mugenga Pascal et de sa mère, Victoria Mwabushindula. Mariée à M. Chamani Jamani en 1968, ici même à la cathédrale Notre-Dame, avec qui elle a eu sept enfants, dont trois filles et quatre garçons. Elle laisse derrière elle ses sept enfants, tous vivants, et 32 petits-enfants. Maman Victoria était une femme intègre qui exerçait des petits commerces afin de subvenir à ses besoins et nourrir sa famille et toute sa progéniture. Avec son esprit de compassion, elle aimait servir dans la mesure du possible, aider les gens et surtout les orphelins de la communauté ecclésiastique et les autres. Sur le plan spirituel, Maman Victoria était vraiment fervente, membre de sa shirika. Elle fréquentait la première messe ici à la cathédrale et participait activement aux activités d'apostolat. Très serviable envers les gens et toujours sociable. Elle vient de nous laisser, de quitter cette maison le jeudi 16 juillet 2026. Tulikuwa tunasema kama Mama Victoria Mwamugenga alizaliwa mu 1950 pale Bukavu. Alikuwa mtoto wa tatu wa jamaa ya Papa Mugenga Pascal na Mama
Vanité de vanité, poursuite du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment?
Nakosala nini mpo na nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nakosala nini mpo na nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nzoto oyo osengaki ngai elamba, nzoto